Hii inaweza kuwa ni surprise nyingine kwa mashabiki wa Harmonize. Ni msanii ambaye tumemzoea, ni mtu wa kutusurprise matukio yake, na miezi michache nyuma alitusurprise kwa kutuletea Ibraah ambaye bado anahitaji darasa na ukaribu mkubwa kufunzwa kwenye mziki. Lakini pia miezi miwili bado Harmonize akamtambulisha rasmi Skales kutoka Nigeria kuwa ni msanii wake kutoka Konde Gang. Lakini ni siku mbili tu tangu Harmonize awatambulishe rasmi Cheed pamoja na Killy kama wanafamilia wapya kutoka Konde Gang. Tunafahamu fika Killy na Cheed walikuwa chini ya King Music ambayo Alikiba ndo msimamizi wa lebo hiyo, lakini miezi michache nyuma Killy pamoja na Cheed walijitoa kwenye lebo hiyo na tangu hapo hawakuwa na post chochote kwenye mitandao yao ya kijamii hadi walipotambulishwa rasmi kuwa chini ya Harmonize. Lakini baada ya kutambulishwa waliposti ujumbe kwa pamoja kama ambavyo walifanya wakati wanatoka King Music, lakini pia wamechukua nafasi hiyo kumshukuru Alikiba kuwa bila yeye wasingefika walipo. Ni kweli, kwa sababu bila Alikiba nafikiri tusingemfahamu Cheed, tusingemfahamu Killy, tusingemfahamu wasanii wote kina Tommy Flavour na wengine kutoka King Music tusingewafahamu. Na hata Alikiba pia ameshawahi kusema baada ya Killy pamoja na Cheed kujitoa kwamba kwake ni kama darasa tu, watu wanapita na wafundisha ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa hiyo yeye ni kama mwalimu tu anawafundisha, kwa hivyo wakiona umuhimu wao ni sawa na wasipoona umuhimu wao pia ni sawa. Lakini pia wakati Cheed na Killy wametoka, maneno yalikuwa mengi, yani mengi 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 sana, kuwa Alikiba kuwapa kipaumbele vijana hawa kwenye swala la mziki, japokuwa wamekaa miaka mingi na kujifunza vingi kutoka kwake. Lakini tunajua Alikiba sio mtu wa kutoka sana wala kwenda kwenye ma event, hivyo Killy na Cheed wamekulia kwenye mazingira hayo ambayo Alikiba anaishi. Lakini tunajua kabisa kwamba Harmonize ni mtu wa kutoka sana, show nyingi, hivyo tunategemea kuona wakiongozana na vijana hawa sehemu mbalimbali kwenye tukio lolote ambalo litamuhusu yeye. Labda Cheed na Killy walipenda maisha haya ya uhuru kutokana na kitu ambacho kwa Alikiba kilikosekana. Sio hilo tu, lakini mashabiki wamedai kuwa vijana hao hawajui kwamba ndo maana Alikiba hakuwapa kipaumbele. Mashabiki wanasema kwamba Killy na Cheed hawajui kuimba, wanabana sana pua, sauti mbaya, yani watazidi kupotea watakapokuwa huku Konde Gang. Mashabiki wamechukizwa na kitendo alichokifanya Harmonize kusaini wasanii wengine, ikiwa mtaani kuna vijana wengi wanajua kuimba na wanahitaji nafasi. Lakini pia Harmonize angetakiwa kumkuza zaidi Ibraah kama ambavyo yeye alifanywa kipindi wakati yupo WCB. Ukiangalia ni kweli, kwa sababu Ibraah hajapata nafasi ya kujulikana zaidi na kumtangaza nchi mbalimbali, na comment zimekuwa nyingi kwa kweli kuhusiana na issue hii ya Harmonize kusaini watu ovyo ovyo bila mpangilio wowote. Baada ya kuwatambulisha vijana wake wapya Cheed na Killy, Harmonize ameandaa event ambayo ameipa jina la The Father ambayo itafanyika Ijumaa hii tarehe 11, lakini hadi sasa haijafahamika event hii inahusu nini na kutakuwa na nini hasa. Labda ndo utambulisho rasmi wa Cheed na Killy, au maybe anazindua nyimbo hatujui mpya zaidi, kuna nini haswa, hatujajua kiundani. Kwa hiyo fahamu kuwa Sara ambaye ni mke wa Harmonize ni mjamzito au pengine amejifungua. Oh, inawezekana pia amejifungua na Harmonize anataka kumtambulisha mtoto wake. Inasemekana pia Country Boy amesainiwa Konde Gang na pengine kesho inaweza kuwa ndo utambulisho wake, na tumeona Country Boy amekuwa kimya tangu alivyotoa albamu yake na pengine ndo alikuwa anaandaliwa. Lakini pia tunasikia kuwa msanii wa kike ambaye anaweza kutambulishwa kesho. Haya maswali yote tunajiuliza sisi ambao tuko nyuma ya hii event, rasmi tutayapata kesho. Kwa nini The Father? Na kitu ambacho kitakuwa na utofauti na vitu vingine ambavyo tumewahi kuviona kwenye event nyingi. Tunataka kujua kutakuwa na utofauti gani kati ya event nyingine na hii event ambayo Harmonize ameiandaa siku ya kesho Ijumaa. Ukipewa nafasi ya kumshauri Harmonize kutokana na usainishaji wake wa wasanii mkupuo, na mi nafikiri ingekuwa bora zaidi kama angejikita kuibua vipaji vilivyopo mtaani kama ambavyo yeye alifanyiwa, na sio kusaini watu ambao tulishawafahamu kazi zao. Tunajua hata Diamond alimpa nafasi Harmonize na wala haku Hatukuwa tunamjua, lakini baadaye alifanikiwa pia kupatikana Rayvanny ambaye pia hatukuwa tunamjua. Lavalava pia hivyo hivyo ilikuwa. Ukiangalia nafasi nyingi za kazi anatoa kwa watu ambao hatukuwa tunawafahamu hapo mwanzo. Imekuwa chachu kwa vijana waliopo mtaani. Sasa wakitoana wenyewe kwa wenyewe itakuwa hiyo ni ubaguzi. Hizo ni baadhi ya comment tu ambazo nimezipitia huko kwenye mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shingo TV, Instagram Shingo TV na Facebook Shingo TV. Mimi naitwa Juby Msuya.
Robbie Drums. It's gonna be a movie on Sunday.
Bana, hii ni nini?
Hiyo ni drum pad.
Basi maanisha nini?
Kwa ajili ya nani? Namaanisha hii sound ya Yamaha.
Na
Ni Yamaha ndio.
Nyama.
Yamaha.
Amekosea.
Eh?
Yeah, huku hapa.
Yuko wapi kwanza hapa? Hata keyboard ipo upande wa kule na keyboard Alikuwa kule kwenye yule pale.
Abe yuko
Si hapa. Abe bwana. Abe ni ngumu sana kuelewa.
Kubalianaje kwani?
Unaona hivi?
Yes, mtu asikia tu drum na mtu anarap ajua anaingia wapi. Keyboard imewekwa nani? Haelewi. Hebu nitie rap.